Kwa high school. Just imagine ule mzazi alituma mtoto yake aende asome kwa high school, shule imefungwa, anangojea watoto wake wafike nyumbani, mtoto yake afike nyumbani, alafu anaitwa kwamba mtoto wako mochari Naivasha kwa sababu amepigwa kwa ajali ya barabara. A young, intelligent, promising Kenyan amepotezwa because the driver is reckless and is overtaking. It is painful. We are going to put those stringent measures and make sure that we test and evaluate all drivers. Ya tatu, tumesema tunataka kutumia teknolojia ya kisasa kuangalia mambo ya uendeshaji wa barabara, na kwa hivyo tumeanza mpango ya kuweka all the black spots kwa highway haswa kutoka Mombasa mpaka Malaba kwa Mheshimiwa Mulanya hapa. Tutahakikisha barabara hizo zote tumeweka kamera inaonyesha speed yenye unatumia na kama wewe unafanya overlapping. Ule dereva wa Naivasha alikuwa anapita kwa kazi wakati magari zingine zinapanga foleni kufuata barabara yenye nafaa. Sisi tutahakikisha kwamba those driver tukikuona kwa kamera ndio ule ule ule, tunatumia maafisa wetu tunakusimamisha, unafainiwa pesa nyingi na leseni yako inaondolewa na utaendesha gari tena. That is the work we are going to do because we are losing nearly 5,000 properly accounted people who die. Watu pedestrians wanapita barabara, tunapoteza watu 1,000 kwa Kenya kwa mwaka, umegongwa na gari wakati walikuwa wanavuka barabara. Tunapoteza watu ambao hatungefaa kupoteza. And this is my call that we must make sure that this position is changed.